Mtazamaji wa TBC1 katika udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linabebwa na habari inayosema Magufuli atoa ahadi nzito kwa Waislamu, pia ataka wadumishe mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rais Dr. John Magufuli ameahidi kuwa serikali yake itashirikiana na viongozi wa dini ya Kiislamu na dini nyingine nchini kuhakikisha kuwa inarudisha katika mikono ya taasisi za dini maeneo yote ambayo yalichukuliwa na wawekezaji baada ya kuwahadaa baadhi ya viongozi wa dini. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele pia linaandika Shein akemea chokochoko Zanzibar. Lakini pia kuna habari picha hapa, anaonekana Rais Dr. John Magufuli akihutubia katika baraza la Eid el-Fitri lililofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Gazeti la Rai lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika hujuma bandarini, shehena ya magari yanayokwenda DRC kuanzia Januari 2015 hadi Januari 2016 imepungua kwa asilimia 50, huku shehena ya mizigo inayokwenda Zambia ikipungua kwa asilimia 46. Lakini pia kuna habari isemayo Magufuli yaitenga CCM. Uteuzi wa nafasi mbalimbali hasa za wakuu wa wilaya uliofanywa na Rais Dr. John Magufuli hivi karibuni unadaiwa kukitenga Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake. Gazeti la Rai linaandika hivyo. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe linasomeka hivi: vigogo wengine wanaswa damu, yupo mwenye asili ya Somalia anayemiliki hoteli kubwa. Lakini pia kuna habari isemayo afya Askofu Gwajima yatetereka, augua ghafla nje ya nchi na kulazwa kwa matibabu. Lakini pia habari nyingine hapa, haiba ya maliasili shakani, kampuni iliyovunja sheria za uwindaji mwaka 2014 yarejeshwa. Uhuru lenyewe linaonekana hivi: nitakomboa mali za Waislamu, kauli ya JPM, adai viongozi wa dini chanzo cha migogoro, awaonya kuingia mikataba kwa maslahi binafsi. Lakini pia kuna habari nyingine hapo inasema kigogo mwingine atiwa mbaroni huko Arusha. Habari nyingine ukurasa mbele wa gazeti Uhuru, hakuna uchaguzi mkuu Zanzibar, kauli ya Dr. Shein. Katika gazeti Majira lenyewe linasomeka hivi katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli akosha Waislamu nchini. Lakini pia kuna habari isemayo mwenyekiti Bavicha ahojiwa polisi. Beatrice Shelukindo kuzikwa leo. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kilindi huko mkoani Tanga kupitia CCM, Beatrice Shelukindo anatarajiwa kuzikwa leo jijini Arusha kwenye makaburi ya Kijenge Olorieni. Gazeti la Zanzibar Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika hivi, Dr. Shein uchaguzi 2020 asema hakuna mseto wala mpito. Lakini pia kuna habari isemayo Magufuli kurejesha mali za Waislamu zilizoporwa. Gazeti Jambo Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi, mali za Waislamu lazima zirejeshwe. Lakini pia kuna habari isemayo matrafiki ndio mbao za majeneza bodaboda, DC mstaafu atoa siri JK kumteua. Gazeti Mtanzania, JPM anusa jibu taasisi za dini. Lakini pia gazeti jingine la Kiingereza la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele linaandika katiba mpya kupatikana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Hiyo ni kauli ya Lubuva. Niangazie michezo na burudani. Gazeti mahususi kabisa kwa michezo na burudani la Burudani linaandika Ndemla kuitosa Simba Sports Club, Yanga yageuza kibao, Messi yatupwa Lupango, Oscar Pistorius jela miaka 6 kwa kumuua mchumba wake. Gazeti jingine la Mtanzania lenyewe linaandika Yanga yenye mabadiliko kuivaa Medeama, Lionel Messi ahukumiwa kwenda jela miezi 21. Gazeti la Jambo Leo linaandika Simba Mayanja hakijaeleweka bado, Ufaransa Ujerumani ni amsha amsha. Zanzibar Leo, Messi ahukumiwa miezi 21 jela. Majira lenyewe linaandika pointi 3 ni muhimu, Yanga sasa yajipanga kwenda Pemba ili kuisambaratisha Medeama. Omog kuanza kuonesha makali ya Simba kesho. Nimalizie na gazeti Uhuru lenyewe linaandika mkutano mkuu Simba waota mbawa, Pistorius yafungwa miaka 6 jela kwa kumuua mchumba wake. Haya, hadi hapo tunahitimisha udondozi wa magazeti katika